Wote tunafahamu miaka 6 iliyopita kipindi tulichokipitia. Kwa hiyo wapo watu ambao bado hawajaamini kwamba uhuru wa vyombo vya habari ni swala la msingi. Lakini ukiona Mheshimiwa Rais ni muumini wa uhuru wa vyombo vya habari, Makamu wa Rais mtaona ile kongamano la habari Iringa alivyoshiriki na akasema, akatamka kabisa kwamba vyombo vya habari ni muhimili wa nne wa dola. Kwa hiyo akasema kwamba tusimame wanahabari, tusimamie mazingira, tusimamie mambo yaende vizuri katika nchi hii. Waziri Mkuu naye amehudhuria mikutano kadhaa ya waandishi wa habari, umeona kabisa kwamba ana nia ya dhati. Waziri ndo usiseme kwamba amekuwa muumini wa kweli wa uhuru wa vyombo vya habari na ametuchagiza mara kwa mara kwamba tuhakikishe tunafanya habari za uchunguzi ili kuibua yale yaliyofichika. Sasa unajua hawa wapo upande wa kisiasa, lakini watendaji nao huwezi kujua wanakwendaje. Tunashukuru tunaye katibu mkuu Progressive, Dr. Jimmy Jonas, ukizungumza naye unaona anaelewa na angependa naye kuona vyombo vya habari vinakuwa huru. Kwa hiyo naweza kusema zama tulizopo sasa ni nzuri ukilinganisha na tulikotokea, na kuna kila dalili kwamba sheria hizi zitabadilishwa kama ambavyo tumekubaliana kwenye hivi vikao viwili. Tunaamini kwamba zitakuwa sheria nzuri na pengine nchi nyingine zije kujifunza kutoka kwetu, si kila mara sisi twende kujifunza kwao.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.